Afrika 2016, mbele bila kusita.
Wewe ndiye yule ambaye dunia ilikuwa inakusubiria kufanya mabadiliko. Ni siku ya 14 ya mwezi Januari mwaka 2015. Habari ya popote ambapo unaisikiliza RFA. Karibu sana katika matangazo ya alfajiri hapa RFA Dar es Salaam. Mimi ni DM Dennis Mwasalanga. Edith Warucho na Serea wanaondoka katika Dance Night Show. Yaani hakuna kulala kuanzia pale saa 10, kuanzia pale saa 7 mpaka sasa saa 11 na dakika 1 saa za Afrika Mashariki. Karibu sana msikilizaji.
Na waziri mkuu hata hajaja kutuchungulia huku tunaendeleaje. Tunaomba jamani, mpeleke hizi taarifa, waombe, tunaomba Wanambagala chonde chonde watuangalie kwanza afya zetu na mali zetu, zikiwemo nyumba zetu ambazo zimeteketea, tunalala kwenye magofu.
Mheshimiwa Spika, tokeni nje. Naomba
Tulishawazoea.
Taarifa.
Tokeni, tumeshazoea.
Uongozi wenzangu sio suti la mtu amevaa, ni ile fikra ambayo iko kwa kichwa yake.
Sisi hatutaki matusi, nataka vijana wote wafanye kazi.
I can't imagine a better way to mark, and I say to all of you who are willing to walk this path of progress, you will continue to have a strong friend and partner in the United States of America. Go ahead, go ahead, go ahead.
Free Africa.
Kweli sisi amechelewa. Mimi najua wewe ndugu yangu Dennis, eh? Najua uwezo ukanizuru, hata kama utakasirika utakasirika, lakini ndugu wetu utaendelea.
Kama ni awamu nyingine itakayokuja ikiweza kulifuata hili aliloliweka rais, itakuwa ni vizuri.
Naitwa Malcolm Jimwa, mimi naona amekumbuka shuka kumekucha. Geoffrey Mapunda hawana lolote, babaishaji tu ameandika hivyo, hajaandika mengi.
Saidieni watoto wa Kiafrika wasikate tamaa.
Ingawa banda shuka, tutafanya kila jambo kuepuka vita. Ni moja ya ukombozi kuinua Afrika. Baba we, mama we, watazame watoto wa
Tutafanya kila jambo kuepuka vita. Hii ndio njia ya kuiokoa Afrika. Saa 11 tayari na dakika 3. Nilishakaribisha katika saa ya kwanza ya matangazo ya alfajiri kutoka hapa RFA Dar es Salaam, nami ni DM. Na miongoni mwa mambo makubwa ambayo tumeendelea kuamka nayo hapa Tanzania na Afrika pia duniani ni pamoja na serikali imeendelea kumpa tano au kumpa big up Bwana Samatta. Jana ilikuwa zamu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye aliwakilishwa na Mheshimiwa William Lukuvi, Mheshimiwa mwenye dhamana katika kufanya tukae katika ardhi salama, ambayo mwalimu alisema msiuze kama kanzu. Lakini pia kidunia pia naona Rais Barack Obama ambaye mwenye asili ya pale Kogelo, Kenya, anaagaaga hivyo. Na miongoni mwa vitu ambavyo huwa watu wanapenda kumsikiliza Barack Obama, rais wa Marekani, ni pamoja na uwezo wake wa kudeliver ama kuwasilisha hotuba kwa kutumia kichwa yake. Hasomi hadi salamu. Mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Awali yote, sorry, kumbe mchana. Mama huwa anaitoa sana kichwani, ndio kitu ambacho kinawavutia sana wengi. Lakini pia siasa zimeendelea, watu wanasubiri hatima ya Zanzibar pamoja na uchaguzi wa umea Ilala, Kinondoni, pia maeneo ambayo yameleta kizungumkuti.
Lakini pia kilio cha taifa, unajua wakati matukio mengi yanaendelea hapa Tanzania, Afrika, huenda matukio yakawa yanatuteka kiasi kwamba unasahau hata masuala gani ya kitaifa tunapaswa kuyasimamia. Sisi leo katika tutafanya kitu cha tofauti kidogo kwa ajili ya kukumbushana. Mimi nakuuliza swali, je, unajisikia fahari kulipa kodi? Nikiuliza hilo swali namuona Ben Mwanantala anaingia hawa. Habari yako bwana Ben Mwanantala?
Bana, mimi nipo swafi kabisa, Dennis Mwasalanga.
Okay.
Haya, ukitegemea kabisa kwamba leo ni siku nzuri kabisa. Lakini mimi niseme kwamba katika utangulizi ambao umeanza nao na umezungumza vitu vingi sana kiukweli kabisa, na hakika kwa Mtanzania ambaye amekuwa akifuatilia mambo yote ambayo yanaendelea duniani, basi atakuwa ameguswa zaidi na ile hotuba ya Rais wa Marekani Barack Obama.
Yep. Kwa kweli, wewe unajisikia fahari kulipa kodi?
Mimi najisikia fahari kulipa kodi kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba siri kubwa ya maendeleo ya taifa lolote lile ni ulipaji wa kodi. Kwa nini sijisikie fahari? Kwa sababu nalipolipa kodi mimi mwanangu anapata nafasi ya kusoma vizuri.
Sasa mzee.
Napolipa kodi mimi tunahakikisha kabisa kwamba miundombinu ya nchi yetu, miundombinu ya taifa letu inazidi kuimarika kutokana na kodi yetu, kwa sababu ujenzi unakwenda kule. Ninapolipa kodi mimi, suala zima la ulinzi unaimarika. Napolipa kodi mimi
Huyo ni Ben Mwanantala.
Ndio.
Sasa tusemeje? Respect to the Most High.
Ni muhimu.
Blessed be to the Most High. Jah Rastafari.
Radio Free Africa, the sound of Africa.
Yeah, baby.
Good morning, Africa. Good morning, Africa. Radio Free Africa. Good morning, Africa.
Blessed be to the Most High.
Radio Free Africa.
Jah Rastafari.
Radio Free Africa. Good morning, Africa. Radio Free Africa.
Radio Free Africa, the sound of Africa.
Yeah, baby.
Good morning, Africa. Good morning, Africa. Radio Free Africa. Good morning, Africa. Radio Free Africa. Radio.
Usiku wote umelala, mashida ukiwaza, chuki umekujaza, matendo ya wengine kwako nayo ya kukataza, kuishi vyema kwa raha. Funga macho we ongea na Mola, umweleze nini kitakutoa kwenye mtego uliokushika. Ni baba yako pia rafiki yako. When I wake up early in the morning, say a prayer and I'll be okay. No need to always get lazy, you better stop yawning. Ask for guidance, never go astray.
Good morning, Africa.
Now that you got your Jah Jah protection, release all your tension. He's watching over you all day. Get on you, you better pray, oh, you better pray, and watch all your problems just fly away.
Long time now, get a youth you a suffer, just to get you some lunch and some supper. Things them go bad, always wrong, never proper. Cheki mtaani paka leo tuna suffer. In me ghetto there is no holiday. Man I lose direction and now them turn gay. Children have no toys and yes we want to play. Don't you worry, just kneel down and pray. Say, come not to use, come not to use, come not to use and pray and win me.
Good morning, Africa.
When I wake up early in the morning, say a prayer and I'll be okay.
Good morning, Africa. Radio Free Africa.
No need to always get lazy, you better stop yawning.
Good morning, Africa.
Ask for guidance, never go astray.
Radio Free Africa.
Now that you got your Jah Jah protection, release all your tension, he's watching over you all day.
Radio Free Africa. Good morning, Africa.
Get on you, you better pray, oh, you better pray, and watch
Radio Free Africa.
All your problems just fly away.
Never put a scissor upon your naughty dreadlocks. Babylon these are creating so much tension. Oh, get us through all this separation. So much tension, oppression in the nation. Still we go strong with the Jah Jah dedication. Get all you confused, oh, this drug abusing. Please Jah Jah help them, their mind them are losing. Now we are kneel, together we are praying.
Like a million digging for your deeper roots. On a complication, but they will reach you a suit. With an intervention from the one who give the youth. That's a dedication. No more suffering, no more struggling. AI, get your youth. No more suffering, no more struggling. AI, get your youth, no suffering. My room when I wake up early in the morning, say a prayer and I'll be okay. No need for you always get lazy, you better stop yawning. Ask for guidance, never go astray. Now that you got your Jah Jah protection, release all your tension, he's watching over you all day. Get on you, you better pray, oh you better pray, and watch all your problems just fly away. My room when I wake up early
Yeah man, Inyam, Fleece, empty bounce, RFA is a number one joint, you know. You cool with that? Me know you're cool, sit by the station.
Now that you got your Jah protection, release all your tension, he's watching over you all day. Get on you, you better pray, oh you better pray, and watch all your problems just fly away.
Bless my room when I wake up early in the morning. Yeah, I bless my room when I wake up early in the morning. Yeah, I
Bless my room when I wake up early in the morning. Bariki nyumba yangu, chumba changu, geto langu pale napoamka mapema na kuanza kuisikiliza RFA katika saa ya kwanza ya matangazo ya alfajiri. Habari ya Dar es Salaam, Mwanza, Shinyanga, Tabora, Morogoro, Iringa, Mbeya, Njombe, Ludewa. Heshima kwa Mheshimiwa Deo Felikunjombe marehemu. Miongoni mwa watu ambao pia tunawakumbuka sana tunapoongelea swala, tunapouliza maswala ya kodi, Bwana Ben Mwanantala. Tutasikia baadhi ya wadau hapa ambao pia tumepata kufanya nao hojaji mbalimbali. Unajua mengi sana Ben tulishaga yaongeaga. Hata wewe unajuaga kama kule Dabaga wanasema mengi mlishayaongeaga, lakini vyombo vya habari huwa havishikiliagi. Ndio maana mambo yanakuaga biashara kama kawaida na watu waendelea kula tu. Yani kula tu.
Kula tu.
Pato la taifa limeongezeka bwana Ben Mwanantala, taarifa njema kabisa ambayo mimi nilifurahi nilipoisikia kwamba ofisi ya Taifa ya Takwimu ambayo inasema kwamba pato la taifa katika kipindi cha Julai hadi Septemba 2015 limekuwa kwa asilimia 6.3 ikilinganishwa na asilimia 5.4 mwaka 2014.
Yeah.
Mfukoni kwako je?
Ni moja, no, nisikilize, ni moja kati ya habari kubwa.
Ngoja kwanza kabla opinion. Mfukoni kwako.
Pato la taifa kukua haimaanishi mpaka wewe ulengwe moja kwa moja kama mwananchi wa kawaida.
Mfukoni kwako pato limekuwa.
Mfukoni Hakuna ubaya, lakini maada pato la taifa limekuwa, basi huduma nyingine zinaweza zikakusaidia wewe japo mfukoni huna kitu.
pato limekuwa.
Unacheka?
Wanasiasa. Ulienda wapi short course ya siasa? Lakini pia akizungumza jijini Dar es Salaam jana na waandishi wa habari alipotoa taarifa ya pato hilo kwa kipindi cha robo tatu ya mwaka, mkurugenzi mkuu wa ofisi hiyo Dr. Albina Chuwa alisema limeongezeka kutokana na shughuli zinazotekelezwa na sekta husika. Na kwa Afrika, tukiangalia Afrika Mashariki, baadhi ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kipindi cha Julai hadi Septemba mwaka jana, pato la taifa nchini Kenya limeongezeka hadi asilimia 5.8 ikilinganishwa na asilimia 5.2 mwaka 2014, huku Rwanda pato la taifa likishuka na kufikia asilimia 6.1 mwaka 2015 ikilinganishwa na 8.0 mwaka 2014. Achana na pato la taifa kukua.
Niuliza swali langu fupi, Ben, unajisikia fahari kulipa kodi?
Najisikia fahari.
Hivi baba mwenye nyumba yako analipa kodi? Ahmed Ali. Ahmed Ali kama umeamka, Ahmed atakuwa na nyumba. Ila anasema walipe wenye nyumba. Hawalipi. Umemlipa milioni 4 OM.
Kwa mwezi.
Hapo halipi chochote. Chochote. Mtajenga tu nyumba. Wengine kusema wana wivu hawa ndio wana. Hawana vinyumba basi. Naomba wenye nyumba msipandishe kodi tunapojadili mambo haya, ni kwa ajili ya vizazi na vizazi vijavyo. Unajua kuna kipindi mtu anajisikia fahari kulipa kodi. Sema Ben, unaenda pale TRA unalipa, unajisikia fahari. Sasa sijui kama Watanzania tunajisikia fahari kulipa kodi ama, lakini pia kuna watu wengine bwana Ben Mwanantala, ma MC, au mabibi na mabwana, bwana harusi Dennis, very handsome, akitoka hapo anapiga 1.5 M. Hivi analipa kodi?
Tumuulize Kibugu maana
Kibugu. Na yumo. Mtaalamu. Hata nani Machugu. Charles Machugu. Unalipa kodi wewe? Nauliza tu swali utanijibu inbox. Ingawa mimi nimekuuliza hewani si mbaya. Lakini swali ambalo hili ni swali moja tu, unajisikia fahari? Je, unajisikia fahari? Yaani zipo sehemu nyingi sana ambazo Ben unaweza kufungua katika 15678.
Ndio.
Ya wakati huo nitaenda mpaka Mbeya ambapo au tusikilize kwanza wadau eh?
Ya, ni muhimu.
Tusikilize kwanza wadau. Namna ya kuchangia unajua msikilizaji ni katika 15678, unaandika neno asubuhi, unaacha nafasi, unatuma, unaandika ujumbe wako na kutuma katika 15678. Lakini pia unaweza ukatembelea ukurasa wa Facebook wa RFA Alfajiri kwa taarifa za kipindi. Lakini ukitaka gumzo hata baada ya kipindi tunaweza tukaendelea. Ben Mwanantala kwenye ukurasa wake wanaendeleza gumzo, lakini pia katika Dennis Mwasalanga ukurasa wangu rasmi pamoja na akaunti yangu DM Mwasalanga. Pia Twitter nipo @DM Mwasalanga. Basi tutasubiri ujumbe wako msikilizaji na tutaanza kuongea nawe moja kwa moja. Unajua bwana, ilikuwa mwaka 2010 na kuanzia bunge hili la mabadiliko. Unajua bunge la mabadiliko? Unalifahamu?
Ndio.
Unalifahamu?
Ndio.
Uhakika kabisa. Kabisa yani. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinapigiwa sana kelele pamoja na hili. Ni nukuu. Ila ni mbaya nukuu yake. Mzee mmoja alisema, kijana mmoja alisema, serikali dhaifu haiwezi kusanya kodi. Nimesemaje bwana Ben Mwanantala? Usirudie.
Serikali corrupt popote haitozi kodi. Serikali corrupt inatumwa na wenye mali, inawafanyia kazi wenye mali. Serikali corrupt imwambie mwenye mali, imwambie ni utalipa, usipolipa utakiwa. Atacheka tu huyu. Ataambia unaniambia hivyo wewe? Kesho siji basi. Serikali corrupt haikusanyi kodi, itabaki kufukuzana kufukuzana na vijitu vidogo vidogo mabarabarani hivi basi.
Mheshimiwa Spika, hii nchi tunadanganyana tu, lakini duniani kote ulipaji wa kodi ni imani. Kama watu hawana imani na serikali yao, hawawezi kuona sababu ya kulipa kodi, hawawezi. Na hasa pale ambapo watu wakubwa na muhimu ambao wanatakiwa walipe kodi kubwa wanapokuwa hawalipi. Tumezungumza leo ni mwaka wa 7 unazungumzwa hapa kwamba sasa mnaacha vyanzo vikubwa vya kodi kama hivi, baadaye tunakuja kudanganyana hapa kuhusu tuongeze kodi ya mafuta ili tupeleke umeme vijijini, tuongeze kodi hapa ili tupeleke maji. Ni udanganyifu tu. Hii nchi.
Yeah man, fi yam, fi listen, fi bounce, RFA is a number one joint, you know. You cool with that? Me know you cool, sit by the station.
Tutapumzika, tutarudi kuendelea.
Habari motomoto za kitaifa, kimataifa, biashara, burudani na michezo. Tuma neno Star TV kwenda namba 15612 na utaunganishwa na huduma iliyo bora kabisa.
Huduma hii kwa sasa ni kwa wateja wote wa Vodacom, Tigo na Zantel.
Utatozwa shilingi 100 tu kwa siku. Jiunge sasa kwa habari kemkem.
Kutoka 98.6 Zanzibar.
Get ready.
Kwa majina naitwa Fatma Ibrahim aka Paisa, nawakilisha 98.6 Zanzibar. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Dodoma. Kwa mwaka huu 2016 nataka kuhakikisha nafanya vizuri zaidi katika masomo yangu ili nifike mbele.
Radio Free Africa 2016. Mbele bila kusita.
Radio Free Africa.
Haya, tumerudi tayari dakika 20. Dondoo za mazoezi. Aisee, leo hamna cha mazoezi wala nini. Hapa ni kodi tu. Maana hamna namna nyingine sasa. Au Ben unasemaje?
Yaani muhimu ni kodi na ndio uhai wa taifa letu, kwa sababu kama ambavyo umeona hakuna taifa ambalo linaweza likasimama bila ulipaji wa kodi. Na hiki ndio kitu ambacho kwa kweli
Twende katika 1 5 6 7 8, na nilisema baadaye kidogo tutapata fursa ya kusikiliza kwenda pale Mbeya kwa Mkombe Zanda ambaye yeye alipata nafasi ya kuuliza kile kilio ambacho nilikielekeza hapa. Sijui kanilalamika au niliuliza tu, ila niliuliza kwamba je, Ben Mwanantala unalipa kodi? Maana kama umepangisha watu kibao, room moja nakaa watu 9, anakulipa kila mtu 50 50. Haya, twende katika 15678. Nasema ni je, unajisikia fahari kulipa kodi? Swali rahisi kabisa.
Ndio.
Tuone wanasemaje hapa.
Haya bwana, katika maoni hapa of course kuna maneno tofauti yameandikwa na Watanzania na wasikilizaji wetu, msikilizaji wetu. Lakini nianze na Muksini Maulidi wa Umoja Salam Club Ughaibuni. Yeye anasema sekta ya madini kuna pesa ndefu, uwekezaji maliasili na utalii, pesa za Watanzania wanafaidi wachache. Haya, lakini Mudini Chedo toka Singida, mimi binafsi sipendi kulipa kodi kwani inawanufaisha wachache. Bandari, TRA na panatisha kwa rushwa ya mapato. Haya, Juma Michael mwanaharakati.
Makontena. Ngoja, yani kibwagizo chake hapo mtu akisema TPA unasema makontena. Basi umemaliza.
Ndiyo. Juma Michael mwanaharakati mkazi wa Nzega, sijisikii furaha kulipa kodi kutokana na kodi ninayotozwa haifanyi maendeleo ambayo ndiyo kusudio lake. Lakini Simon Marwa Mseti wa 90.0 Nzega Tabora, hakika kwa muono wangu naona kabisa sekta ya nishati na madini kodi yake inayolipwa ni kiduchu sana. Ni nukuu maneno haya ya Mwalimu Nyerere kwamba serikali ambayo haiko makini hushindwa kukusanya kodi sehemu husika, bali hubaki kufukuzana na wananchi maskini kama machinga, mama lishe na kadhalika.
Yaani serikali corrupt haitozi kodi.
Boaz Muhammad Karanje wa Mafinga, Iringa, serikali ya sasa inajitahidi kwani inakusanya kodi sekta zote.
Johnson Mwaiteleke anasema mfumo wa ukusanyaji kodi sio rafiki kwa mtumiaji, yani mlipa kodi, maana hata wakilipa haoni zinapoenda. Sasa kuto kuona bwana Beni zinapoenda, inawezekana zinaenda lakini mtu hajui.
Ndiyo.
Sasa wale maafisa habari wenzetu wa TRA wana kesi ya kujibu. Mtu yupo radhi alipe 500,000 ya rushwa ili tu akwepe 200,000, maana kwanza hajui alitakiwa alipe kiwango gani. Unaona bwana Johnson anachosema. Lakini pia mfumo hauna wabunifu. Hii ni sekta zote Tanzania. Mfanyakazi yeye anawaza tu mshahara, haongezi kitu kipya kwenye shirika. Watu wanatumia taratibu za vyanzo vya mapato vile vile tangu enzi za Mwalimu, hawafikirii hata kuongeza mapya yao. Kwa ndio maana watu sio wabunifu. Mtu asipokuwa mbunifu hatajisikia fahari kulipa kodi, kwa sababu pato lenyewe ni ile ile tu.
Haya bwana. Lakini Irene Zefania anasema pamoja kwenye Good Morning asubuhi njema kwa wapendo wote wa mimi katika mada ya leo. Kwa jinsi ninavyoona serikali imekandamiza sekta karibu zote ili hali mapato ya wananchi yapo chini.
Angelo Lutengwe wa Lusu Nzega, kiukweli sekta nishati na madini na hasa madini, kodi ya madini nchini Tanzania haina tofauti na ile ya mazao, ingawa mazao ni ya msimu na madini ni mpaka yaishi. Hivyo idara zenye dhamana zikikusanya kikamilifu tutapata fedha nyingi katika sekta ya madini. Niite Agwe Dom Ndohom nawakilisha ikiwa Lusu Nzega. Lakini Norbert afisa kutoka Chuo Kikuu cha Elimu Mkwawa, kama serikali inaongozwa na watu wasio na maono aka vision, watakuwa wanaonea aibu wale wenye sifa za kulipa kodi. Badala yake utaona wanamganda muuza nyanya sokoni, kama tunalia kwamba nchi zetu ni maskini kwa sasa. Lakini Peter Christopher wa Masumbwe Geita, kulipa kodi ni halali na serikali inapaswa ikusanye kodi hasa migodini, bandarini, viwandani na katika masoko makubwa. Ni hayo tu. DM na BM tupo pamoja.
Huyu jamaa anaitwa Zero. Anasema landlords ni wafanyabiashara, ni mwendelezo ule ule wa mifumo mibovu ya ukusanyaji kodi. Pia huyu anarudi tena, Jones anasema kwa Tanzania wafanyakazi wanalipa 18% average, wakati Rwanda ni 7.2%, Kenya sijui ni 10. Kwa nini hapo Bongo ni kubwa? Wafanyakazi anagusia kama mimi na wewe Ben. Hivyo wanakatwa shilingi ngapi unajua? Ukuta hata wengine wanakatwa shilingi ngapi? Ila ipotezee tu.
Maisha mnaje yanaweza.
Tauliza baadaye.
Kwa kuwa maisha yanakwenda, sitaki kuniuliza mambo yako ya ubabaishaji hayo.
Bwana Kilimo anasema anasikia fahari sana kulipa kodi, kwani sisumbuani na mtu, nalipia income tax tena kwa wakati kupitia mshahara wangu. Sasa Bwana Kideula, nakuuliza swali hapa.
Safi.
Unalipa au unalipishwa? Rudi tena urejee hapa. Ukute unajua kwenye income tax unakatwa, ngoja kwanza, unakatwa juu kwa juu.
Yeye ameshakwambia analipa.
Kwa hiyo unaenda tu kuchukua ile salary slip ukutamisha kata.
Si ndio hela kwake manake natoa.
Hivyo wangekuja mezani kwamba Dennis nakuja kukata 700,000 kwa mfano. Nimetoa mfano msikilizaji. Unafikiri ningekubali kabisa? Ile inakatwa juu kwa juu.
Sasa kwa nini wakusumbue wakati teknolojia imekuwa?
Henry Kideula atarudi hapa.
Hiyo zamani ndio ilikuwa wanakufuata mpaka nyumbani. Bwana sikiliza, tunataka mbuzi.
Glenn
Tena wakati ule ilikuwa ni tunaita nini ile tunaita ilikuwa tunahitaji ile biashara ya kupeana vitu kwa vitu ile, kama unakumbuka vizuri zaidi.
barter trade.
Barter trade.
Yeah.
Sasa ile ilikuwa ndo hiyo sasa kwamba wanakufuata nyumbani, wanachukua mbuzi, wanachukua labda ng'ombe, shughuli imeishia hapo. Lakini kwa sasa nani akusumbue? Teknolojia imekuwa, mtandao na nini.
Sawa, sawa Mr. Technology. Bwana Glenn Kumbere anasema yuko DRC na wasikiliza tu. Asanteni sana. Hapo endelea katika 15678.
Sawa, anasema Sayenda Mabula kutoka Gombero, Tanga, kulipa kodi ni kuangalia maslahi mtu alivyo, maana wengine anasema hamana uwezo. Na pengine hapa alikuwa anamaanisha hawana, ameandika hamana uwezo.
Hawana uwezo. Okay.
Okay, sawa, pengine ni kiloga kipi hiki. Haya, Kaizari Ndelwa wa Makongolosi Chunya Mbeya, upande wa nishati na madini, serikali iongeze nguvu kuu na migodi mingi sana. Amekuwa migodi bubu hailipi kodi kabisa, hasa wilaya yetu ya Chunya. Ala, kumbe John Magabe wa GGM Unit Geita, wafanyabiashara wakubwa ndo wanaokwepa kodi na TRA hushirikiana nao, hivyo serikali ikiwa dhibiti itafanikisha kukusanya mapato ya kutosha. Mimi nasoma tu, sio maneno yangu kutoka mdomoni.
Okay, kodi zote tunalipa tena bila kero kwa kuwa kazi zinaonekana wazi kwa muda mfupi, hasa awamu hii ya 5 ya Mheshimiwa Magufuli. Da. Waitwa Joseph Gendo Masuka wa Nyakabungo, Mwanza. Wanalipa eti kweli? Sasa ngoja twende Mbeya.
Jangala.
Nilisema twende Mbeya kwanza kwa Mkombe Zanda.
Okay.
Alimuuliza mheshimiwa kuhusiana na hivi hawa wenye nyumba hawa vipi bwana Ben Mwanantala?
He.
Hivi pale Mbagala unaweza kujua nyumba hiyo wanalipa shilingi ngapi?
Hiyo ni
Au hata Kinondoni hapo. Hii nyumba analipa shilingi ngapi? Shilingi wengine analipa M, mwingine analipa 200,000, mwingine 100,000.
yeah.
Au wengine wanapewa tu hata nani. Sasa kampata baby wako. Ni baby wako tena?
Hiyo inakuwaje Mwasalanga kabla hujakwenda Mbeya? Mara nyingi inakuwa ni siri kati ya mpangaji na mwenye nyumba.
Ni siri.
Ni mkataba huo.
Ako na mijengo yako yote ni siri.
Hata mimi kwangu mimi huwezi kujua nalipa bei gani.
Sasa hizi sera za siri hizi.
Kwanza wewe sio TRA. TRA mwenyewe kwanza.
Sasa hizi sera za siri imekuwa jando.
Shukuru sana kwa swali lako zuri ndugu yangu Mkombe Zanda. Hilo nalo pia tunaliona ni changamoto ambayo ipo. Tunafanya kazi kwa pamoja sasa na Wizara ya Ardhi na Makazi ili tuweze kufanya kazi na tuwafikie Najua mnafahamu pia ni changamoto nyumba zetu zilivyojengwa, kwa hiyo tunataka kuifanya pia iwe fomo, yaani tuwatambue kila mmoja kwa anwani yake, yuko wapi, eneo gani. Ni mpango wa serikali kurasimisha sekta hii na kuiformalize sekta hii, tuwatambue wenye nyumba wote ni akina nani. Tukishawatambua sasa tunakwenda, serikali imejipanga, na kama Wizara ya Fedha ni sehemu tunakopoteza mapato kama ulivyosema, tumejipanga kuzuia mianya yote na sehemu hiyo tumeipangia vizuri. Tunataka kuiendea kiutaratibu kufuata sheria. Tukishawatambua wote, sasa sisi kama mamlaka ya mapato, kama Wizara ya Fedha pia ni rahisi sana. Tukishamtambua tunaanza kukusanya kodi, hakuna tatizo kabisa. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja na Wizara ya Ardhi na Makazi, kwa pamoja linawezekana. Serikali imejipanga vizuri sana.
Na Ben, ningekuwa karibu na Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, ningempenyezea swali lingine kwamba nimelimezea shingoni.
Ndiyo.
Nimemeza shingoni. Tauliza akiwepo. Maana nitakuwa namuonea daktari. Okay. Asante sana Mkombe sana, alikuwa amemuuliza kuhusiana na swala la utaratibu, kuwa na utaratibu wa kuwekea kurasimisha, yani nyumba zifahamike. Bwana Ben Mwanantala. Japo Ben watu wanakimbia hivyo, wewe unaweza kuniambia una nyumba ngapi hapa mjini wewe Ben?
Narudi pale pale single.
Na una dini, unaenda kanisani au msikitini, lakini una nyumba ngapi? Ah, mimi nao kamoja tu kako pale nani? Kako pale Magu kadogo nako nalipisha 20,000 kwa mwezi. Kumbe una mjengo mtu anapiga tena analipishwa kwa dolari, na unajua kabisa serikali ishazuia. Watu labda twende mwingine hapa, ngoja. Bwana Kilimo amerudi, anasema kiukweli nakatwa moja kwa moja, tena kodi ni kubwa sana, moja kwa moja, ila bila mjadala kama mlivyosema, nalipishwa na naridhika. Safi sana. Pia okay, utaendelea kuwa Shabani, okay, Shabani nimekuona. Huyu anasema siwezi kujisikia fahari hata kidogo kulipa kodi, kwani serikali imejikita kukusanya kodi kwa wauza ndizi na matunda kama pale Uyole, huku ikiwaachia matajiri wa kitesa wa kila bata na kusaza zingine bila kulipa kodi. Mimi ano Damani wa Njombe. Huyu bwana roho yake ndio inamuuma.
Nikuulize swali kuhusiana na hiyo message.
Usiniulize. Usiniulize.
Inawezekana hiyo message imeingia mwaka jana.
Usiniulize nimesema. Nimesema usiniulize.
Inawezekana hiyo message imeingia mwaka jana kabla ya utawala wa Magufuli. Kwa sababu haiwezekani kwamba leo tunashuhudia watu wanakusanya kodi. No, ngoja tuweke vitu wazi, wakati mwingine pia tuviseme watu wanakusanya kodi.
Ben, nikwambia usiniulize lakini au mwenyekiti aulize swali.
Inawezekana hiyo message unaisoma imekuja mwaka jana.
Wewe nitakukata. Na ukiendelea kukaidi utatoka tu. Itakuwa namna nyingine. Twende kwenye maoni hapo.
Haya, Saidi Musa Wanzega Tabora, najisikia fahari kabisa kulipa kodi, ila inafika kipindi nasononeka sana kuona wafanyabiashara wakubwa wanakwepa ulipaji wa kodi.
Okay.
Simon Maro Mseti wa Nzega Tabora, siwezi kujisikia fahari kulipa kodi tena kidogo, maana ni sawa na kumfunga jela miaka 30 aliyeiba buku, huku ukimwachia huru aliyeiba mabilioni ya pesa, which is which.
Okay.
Wilson Peter wa Kasingada Muleba, anajisikia kulipa kodi kwani mimi ni Mtanzania halisi. Sawa. Lakini Maisha Kimwamwala mkulima halisi anasema wa Kihonda Morogoro, hapana, sijisikia hata kidogo, kwani kodi tunadaiwa wenyewe, biashara ndogo, wakati tuna sehemu na vyanzo vikubwa vya kukusanya kodi, sioni fahari yoyote. Chazi Mjeshi Raida bodaboda wa Mererani, ni haki ya kila mtu anayestahili kulipa kodi alipe. Juma Michael mwanaharakati mkazi wa Nzega, sijisikie ufahari kulipa kodi kutokana na kodi hiyo kutotumika katika kuleta maendeleo yanayotarajiwa. Omar Saidi Masudi wa Itumba Igunga, mimi binafsi ulipaji wa kodi si fahari, maana tutarudi tena enzi zile.
Na unaposema maendeleo yanayotarajiwa ni yapi?
Hamisi Lucas yuko Mendo Shinyanga. Sekta ya michezo haitozwi kodi, hasa hawa wachezaji wa kigeni hawalipi kodi. Ningeomba serikali iangalie sana hapa, maana kuna pesa mingi, anasema Lucas wakiwa pale Shinyanga. Saenda Mabula yuko Ngombero Tanga. Mimi naona serikali iangalie hali kwa raia zilivyo, yani ulipisho kutokana na pato lako, sio maskini afu unanikata tu kodi kubwa. Twalha anaitwa Twalha Mpenda Jumanne akiwa Kawawa Kigoma Ujiji. Sekta ya uchukuzi na mawasiliano mi naona ndio inatupuuza sana bwana DM Golgota Magabe akiwa GGM Unit. Golgota nataka Gwangala angalau moja. Mfano Gwangala bwana Mwananta atakwambia Magabe. Kinipa moja au yanapangwa kwa mafungu. Yeye anasema kwamba sekta yenye fedha nyingi ambayo serikali inapoteza ni sekta ya warembo. Sikiliza hii. Unasikia bwana Bei Mwananta? Sekta ya warembo. Neno la mwisho hili.
Eti?
Mwe. Taimalizia mwishoni kabisa tunapofunga mjadala. Alafu utanikumbusha bwana Mwanantala. Rashidi Poyongo Dennis wa ukweli anajiita, anafanya yuko pale Kasulu. Mimi binafsi sipendi kulipa kodi, maana wachache ndio wananufaika. Yaani unasikia eti umelipa kodi afu mtu kajengewa mjengo afu kanunuliwa VX V8. Muksin Maulidi wa Umoja Salam Club Ugandi Singida. Sekta madini kuna pesa ndefu. Swale ya Mustafa ya yuko JJ Mpawa pale Ziwani Manyara. Kwangu mimi sioni maana ya kulipa, maana hela nyingi zinapotea tu migodini na bandarini, na mwananchi wa chini kama mimi kwanza kulipa kodi tulishaachaga kipindi cha nyuma. Nashangaa kurudia tena. Anasema nashangaa kurudia matapishi. Bwana Swaleh Mustafa, unalipa kodi bwana. Wewe si unanunua bidhaa. Kwa hiyo usiseme ulipi. Unalipa, sema mimi nimekuuliza unasikia fahari? Kulipa unalipa. Sayenda Mabula mara moja inatosha. John Magabe anasema wafanyabiashara wakubwa ndo wanakwepa kodi, mimi najua hilo. Feriki Kalimba yeye anasema yupo Geita, naona kawaida sana kulipa kodi, kwani bila kodi yangu nchi haiwezi kusonga mbele. Jangala Bugumba Mwele mkazi wa Mwanzugi Igunga, mi naona kulipa kodi sijisikii vyema kwa maana ya kutoleta maendeleo katika maeneo husika. Tuwasikilize baadhi ya wadau hapa, wananchi wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania, wanachojisikia wanapolipa kodi.
Kwa jina naitwa Yulia Mwamba, ni msikilizaji mzuri wa Radio Free Africa. Mimi katikati ya shughuli zangu zote nashiriki katika ulipaji wa kodi. Kwa kweli mpaka kupata huduma zote hizo, naamini kabisa kwamba serikali inapata kodi zetu kwa sababu malipo haya yanafanyika kila siku. Na katika ratiba ya maisha ya mwanadamu mahitaji hayo ni muhimu. Kwa hiyo kodi hizo zote zinapatikana ndani ya serikali.
Mimi naitwa Francis Joseph, ni msikilizaji wa RFA. Kama Mtanzania, mimi nakatwa kodi ya income tax, na kiukweli mimi sidhani kama serikali inazitendea haki kodi zetu, kwa sababu kama ilivyo kauli mbiu yao kwamba lipa kodi kwa maendeleo ya taifa, na maendeleo yenyewe kwa kweli hatuyaoni kama wananchi, kwa sababu kodi hiyo hiyo tunatarajia ndo ingetumika kwenye kuboresha huduma za hospitali, huduma za barabara, maji na mengineyo ambayo yanatakiwa kama serikali watendee wananchi wao. Kwa hiyo mimi serikali hainitendea haki, kwa sababu hata hospitali nikienda leo ndio hivyo wanatangaza dawa hamna, wakati kodi zetu zinakatwa.
Kwa jina naitwa David Mwanjala. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo katika upande wa mambo ya picha kwa ujumla. Na mimi nalipa kodi, lakini silipi kodi direct, nalipa indirect, kwa sababu kwa hivi vifaa tunavyovinunua mara nyingi tunapoenda madukani tunaambiwa kuna VAT ile asilimia 18. Kwa hiyo ya kwenda TRA. Nafikiri hiyo ndio kodi ambayo nailipa mimi. Na serikali kwa ujumla sidhani kama inatutendea haki hizi kodi zetu, kwa sababu huku napokaa mimi miundombinu ni bovu, mifereji imeziba. Kwa hiyo sidhani kama serikali inatutendea haki katika hizi.
Na kila Mtanzania aelewe hivyo, na kila Mtanzania aheshimu maneno ya kiongozi. Lakini tusipoangalia vizuri, tutabaki kwenye maneno tu. Tupiga rushwa vita, tupiga rushwa vita, lakini baada ya muda maneno yale yale.
Alfajiri kama hii.
Ni wakati wa burudani barani Afrika, wakati wa mazoezi, dondoo za afya na mazoezi, wakati wa kutafakari, wakati wa somo la siku ya leo, wakati wa dondoo za habari. Ni Fikra Tunduizi.
Say, Africa must wake up, the sleeping sons of Jacob, for what tomorrow may bring. May a better day come. This the day we working.
Umewasikia baadhi ya wadau wananchi ambao walijitaja majina yao, wengine wanajua kwamba wanakatwa, wanalipa kodi, lakini wengine wanasema hizi huduma bwana Dennis si hawaridhiki.
Yeah.
Lakini pale mwishoni nilimsikia alikuwa ni Dr. Reginald Mengi akisema kila Mtanzania aheshimu maamuzi yale.
Yeah.
Maamuzi gani sasa? Ni swali ambalo pia kila mtu anaweza akawa anajijibu mwenyewe kwamba maamuzi gani ya kukusanya kodi, ya kukusanya kodi na bila kumwangalia mtu usoni kwamba unamwangalia ili alipe, unamwangalia. Haiwezekani yani Ben, mimi kila mwaka nakupa milioni 4. 4. Ila baadaye tuangalie unaweza kafurushwa.
Mwasalanga.
Na hofu ya Ahmed Ally anasema kuanzia leo wenye nyumba wanaweza katupandishia kodi kwa sababu eti serikali ikianza kuwakata kodi watapandisha ili sisi tulipe zaidi.
Mwasalanga.
Lakini pia hofu hii nimeisikia kwa bibi Sauda Mwilima anasema eti tutapandisha, lakini ni mimi najibu moja tu bwana Ben. Kwani leo mimi naweza nikakuuzia kile kimkweche changu kwa milioni 50? Si unajua market value?
Nafahamu.
Teknolojia hii. Yaani ifikie mahali hata nyumba ya Mbagala ujue kabisa hii anatakiwa alipe shilingi ngapi. Na hii si maneno ya hayahitaji uende darasani ukasome CPA.
Jue Mwasalanga. Usiongee sana. Mwasalanga usiongee sana. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wanasema hivi, wanatoa mjini, ukiona maskini kachinja kuku, ujue either yeye au kuku ni mgonjwa. Twende kwenye maoni.
Godwin Makau Ezekieli wa Mlali Bondeni Kongwa. Mie najisikia kulipa kodi kwa 100%. Kingine serikali iwe safi na walipa kodi, itoe leseni bure, hati miliki za ardhi, hati miliki tutoe upewe bure. Lakini kama leseni ya biashara leseni bure zile tini, si ndio mzee Makapi? Victor Chomo Wasongea, ya kodi ndio maendeleo ya taifa bwana. Sekta ya madini na maliasili ndio vyanzo vikubwa vya mapato, hivyo wanapaswa kulipa kodi. Emmanuel Sintobi wa Chanika, Dar es Salaam, binafsi naona sekta madini. Unajua hivi vyombo vya habari wakati mwingine kupiga kelele madini madini, gesi gesi, madini, imefanya hata hizi sekta ambazo si rasmi zikasahaulika kabisa na watu wakaendelea tu kucheza Bongo Flava. John Ngonya, fundi John Ngonya wa Line Police Uvinza anasema mimi naona serikali inapoteza mapato ya kodi kwenye sekta zote. Asubuhi njema kwa wafanyakazi wenzangu. Ametaja kampuni hapo, utamwona Mr. Tarimo baadaye hata ngoja.
Elisha Chazi Johnny
Utamwona Tarimo.
baadaye.
Godfrey Mlumbu wa Igunga Stand, serikali inapoteza mapato yake mengi kwa machinga na hawa dada zetu wanaojiuza. Hii ndo aliandika pia Golgota Magabe.
Okay. Elisha Chazi John, mkazi wa Mlandizi, Tanzania. Hivi ni kweli Mwafrika ana uwezo wa kufikiri masaa 24 tu? Haya, huyo ametuletea mada nyingine huyo, lakini mkazi wa Mlandizi tunawasikiliza tu. Haya, asanteni. Peter Christopher wa Masumbwe, Geita.
Simon, bwana, wanaotusikiliza tu tunawashukuru sana. Twende moja kwa moja kwenye kodi. Watu lazima walipe kodi. Kusikiliza tunafurahi.
Ndio, haya, msikilize Peter Christopher anasema wa Masumbwe Geita, mimi najisikia fahari kwa sababu uchumi wa nchi ndio ulipo kwenye kodi. Naomba watoze hasa kwa watumiaji wa bia, ni wengi sana.
Bia inalipa kodi. Nadhani ndio sekta ambazo zinaongoza kwa ya.
Yaani kweli
Simon Marwa Mseti 90.0 Tabora. Hakika kwa muono wangu naona kabisa sekta ya nishati na madini. Mimi nimekuuliza unajisikia fahari? Jamani, yani kama ni mtihani huu. Dr. Ndalichako ana kazi. Hivi unaonaje tukaanzisha mtihani wa taifa? Yaani kila mwananchi akapiga pepa. Ukifeli tu tunakupiga Eritrea. Samahani. Nani tunakupiga wapi? Nchi gani inaweza ikamfahamu? Tunampiga, tutatafuta nchi ambayo anaweza tukampiga. Sio nchi, tumtafutie gereza.
Mara unashangaa mara baada ya kipindi Mama Ndalichako anapiga simu.
Yaani ukifeli
Mwasalanga.
tumeafiki kila mwananchi apewe pesa.
Sasa.
Chalo Gimbui wa Bulima Kishapu Shinyanga, serikali iangalie katika vyombo vya usafiri maana inapoteza mapato mengi sana. Naomba itilie mkazo swala hili. By Chalo Gimbui Chonja. Zakaria Noah toka Waungwana Unit ya Arusha, serikali inapoteza mapato mengi kwenye sekta ya madini. Swali langu hujajibu. Swali langu watu wamelikimbia swali langu. Robert Kuzenza wa Mwanzugi Igunga, kwangu mimi naona sekta madini. Salum Nasoro Sayungu, sekta madini. Sombi Mtemi wa Mamise Singida 88.3, tuko pamoja. Elisha Charles John Mlandizi, nawasikiliza tu leo wala sitachangia. Moses Edward Mndela wa Life Unit Balang Dalalu Manyara, tuko pamoja. Saide Musa Sire Musa wa Nzega Tabora, pia nawasikiliza tu, asanteni.
Hataki kuchangia. Haya, Anthony.
Lakini swali hili lazima walijibu tu. Je, unajisikia fahari?
Haya. Sikia kulipa kodi.
Unajua nimsikia siku moja nani? Alikuwa ni Salama Mrisho. Anasema kipindi cha uchaguzi kuna kitu unaweza ujisikie kufanya. Kwa mfano zile nyimbo za vyama zile. Kuna ile ya Ukawa na ya CCM. Kuna wengine walikuwa hawazipendi, lakini ukuta mtu anaimba kimoyomoyo. Kwa hiyo swali utalijibu hata kimoyomoyo tu. Unajisikia fahari?
Hebu msikie Anthony Mazengo tokea Wasakatonge Salam Club Machenje Kongwa Dodoma. Anasema kiukweli ni jambo jema kulipa kodi, unajenga taifa lako mwenyewe. Siku njema kwenu wakulima wa kuitwa Anthony Mazengo.
Elbarak Nelson Nsenga wa Igoma Mwanza. Mimi najisikia fahari kulipa kodi, najisikia fahari sana maana mimi ni mzalendo wa kweli, naipenda nchi yangu, kodi yangu kwa maendeleo ya jamii. Ayubu Kisimbaito Zakayo wa Magoto Tarime, najisikia kulipa kodi kwa taifa langu endapo sekta za madini na nishati zitalipa. Na anasema kwamba mimi nategemea serikali ya JPM, kila kitu kitaenda sawa. Good morning wote ambao wanatusikiliza. Ayubu Kisimbaito Zakayo, Godwin Makau, Ezekiel wa Mlali Bondeni Kongwa. Hii nilisoma. Naomba nimtume mara moja. Unajua siwezi nikakumbuka ipi nimesoma ipi sijasoma jamani. Ukituma mara moja tu. Huyu anaitwa Dazali toka Young Boys Luzuguma. Sipati picha kuona serikali yetu ikitoza kodi kubwa bidhaa za hapa kwetu, hali ya kuwa bidhaa toka nje zikimiminika kama kumbikumbi, mida mingine hata kodi hawalipi. Asifiwe. Huyo ni Daz Ali. Asifiwe Rosio wa huyu ni King Madisi Wangara Kagera. Mimi naona serikali inapoteza mapato kwenye vyombo vya usafiri, maana utakuta mtu ana gari hajalipia TRA. Wewe wauliza wanaoendesha hizo gari kama walipi kodi. Income tax hapana. Kuna road license ndio leseni ya kuendeshea, au hata zile za nani, zile faini pia ndizo ni kodi zile. Alphonse Mziwanda yeye anasema yupo Luhumbo Shinyanga. Binafsi najisikia poa mimi kama majority mwenye kipato cha chini na kuacha minority wakitanua mtaani. Mi naona serikali imekuwa ikikosa mapato mengi sana kupitia hii sekta ya usafiri. Sali Bunzali Sali kutoka Kashishi, jimbo la Msalala. Sekta ya kilimo bado haijakaa sawa, kuboreshwa kwanza, iboreshwe ili watu wachangie. Umesikia bwana hii? Wakati kilimo ni wanasema ni uti, wakati wanasema kilimo ni uti wa mgongo wa taifa.
Nimesikia hiyo.
Emmanuel Chilimo wa Morogoro, Tanzania. Okay, good morning Shah Magembe. Mnasalimiwa na watu wetu wa pale Morogoro. Kaisari Ndelwa wa Makongolosi, Chunya, Mbeya. Upande wa nishati na madini, serikali iongeze nguvu. Kuna migodi mingi sana imekuwa migodi bubu hailipi kodi kama hapa Chunya. Chunya nadhani huu ni mfano halisi ambao anautoa bwana Mwanantala. Tumetenda haki sana kwenye maoni, nadhani pia ni TRA tu ndio haujawasikia, ila usijali. Kwa tunapata kwanza, ulimsikia pale naibu waziri Dr. akiongea kwamba kwa upande wa nyumba watarasimisha, ukasikia raia, lakini bado TRA tu. Basi endelea kuwa nasi.
Radio Free Africa. Good Morning Africa. Radio Free Africa.
Radio Free Africa, the sound of Africa.
Yeah, baby. Yeah.
Wow.
This is
Radio Free Africa.
Good Morning Africa. Utabiri wa hali ya hewa. Good Morning Africa. Utabiri wa hali ya hewa.
Mikoa ya Rukwa, Katavi na Morogoro Kusini, mikoa ya Ruvuma, Mbeya, Njombe na Iringa kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Lakini mikoa ya Kagera, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Geita na Mara, mikoa ya Dodoma na Singida, mikoa ya Kigoma na Tabora kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mikoa ya Mtwara, Lindi na Morogoro Kaskazini, mikoa ya Tanga, Dar es Salaam na Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Angalizo, vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe, Morogoro Kusini na Ruvuma.
Asante sana Ben. Ben Mwanantala. Bwana, kuna mtu alisema tujatoa ile zawadi yetu eh? Ngoja tuone kama wanaweza wakapata leo au okay.
Kuna mchezo mbaya ulifanyika na ni kweli mchezo mbaya ulifanyika.
Watanzania wanataka mabadiliko.
Kuna mchezo mbaya ulifanyika na ni kweli mchezo mbaya ulifanyika.
Wasipoyaona, wasipoyapata ndani ya CCM, watayatafuta nje ya CCM.
Sisi kama taifa tunaingizwa kwenye kashfa za kihuni kama hizi katika mambo ambayo actually tunaonekana wajinga.
Na ungeenda kwenye rada za nchi hii ukaangalia meli zilizokuwa zinavua mle kwenye bahari kuu, unaweza ukalia. Palikuwa na meli zingine zina viwanda, zina process hapo hapo zinaupeleka. Kwa hiyo nilipokuwa nazungumza nchi hii imekuwa ni shamba la bibi, it was really coming from my heart.
Kaziambia nchi hizi mshirikiane kulinda hali yenu ya pamoja, masoko.
Ninapozungumza kwamba sekta binafsi ikisimama mbele na ikaweka maslahi ya Tanzania mbele, sekta binafsi mtafanikiwa, lakini na serikali itafanikiwa. Mimi nitatoa ushirikiano mkubwa sana na serikali yangu. Nataka mfanye kazi kweli kweli, na ndio maana
Oh yeah, sasa moja kwa moja katika machapisho ya siku ya leo ambayo pale saa 12 dakika 30 napata kuyasikiliza hapa RFA Dar es Salaam katika Watanzania Tuzungumze Magazeti. Hii ni saa ya kwanza matangazo alfajiri. Dennis Mwasalanga na Ben Mwanantala. Elimu bure majanga, gazeti la Mtanzania limeandika hivyo. Wazazi wachangishwa fedha madebe ya mahindi na maharage, harufu ya jipu, mradi wa umeme ni wa Kinyerezi pili uliogharimu mabilioni, gazeti la Mtanzania hiyo. Gazeti ya Rai, uchu wa madaraka waipasua Zanzibar, CUF wamwandikia barua Papa Francis. Gazeti la Rai nguvu ya hoja limeandika hivyo. Gazeti Nipashe limeandika Karume paswa kichwa CCM, sakata la kutaka rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Aman Abeid Karume avuliwe wanachama wa CCM limechukua sura mpya, huku mwenyewe akifunguka kwa kusema. Habari endelea katika gazeti la Nipashe. Elimu bure bado kizungumkuti, Nipashe pia limeandika hivyo. Habari Leo, gwiji la habari, nasema polisi da wasaka majambazi benki, wafanyakazi wahojiwa wanavyoshirikiana na majambazi. Bodi ya mikopo ya vunja rekodi ya miaka 10, yatoa mikopo ya mabilioni kwa wanafunzi 122,486.
Nimalize na Ben Mwanantala.
Haya bwana, Tanzania Daima, Maalim Seif wa mshtaki Shein kwa Papa Francis amtaka aingilie mgogoro wa kisiasa Zanzibar. Majira wenyewe wanasema umea Kinondoni Ilala sasa ruksa, mahakama yatengua amri iliyozuia uchaguzi, mtoa maombi achemka aamua kufuta kesi, FBI kufanya uchunguzi dhidi ya Hillary Clinton na Nape amkosoa Lissu.
Yeah.
Jambo Leo, sauti ya jamii, mzimu wa Dr. Slaa waitesa Chadema ni kuhusu atakayerithi nafasi ya ukatibu mkuu. CCM yamgeukia Lissu Lowassa bomoa bomoa ya kuhamisha wanafunzi 252 kwenda shule. Mwasalanga humo humo. SMT yajivunia kukua pato la taifa, lakini pia gazeti Uhuru linasema wingu zito mradi wa mabasi ya haraka, agizo la waziri mkuu Majaliwa njia panda. TRA yazuia mabasi 140 ikisubiri kulipwa. Msajili wa hazina achunguza ufanisi UDA. Kisena tunasubiri kujua hatima ya nauli. Na katika habari picha yako mabasi, alafu kuna picha ya waziri mkuu pamoja na Robert Kisena. Lakini Dr. Shein kuzindua maadhimisho ya miaka 39 ya CCM na uchaguzi mamea da kama kawaida.
Dr. Shein, kuna mtu jana alichapia.
Akasemaje?
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa baraza la mawaziri. Gazeti la Bingwa katika michezo linasema Kamusoko amrejesha Niyonzima, lakini pia haijatulia. Liver Arsenal hakuna mbabe, City Chelsea za bana. Bana URA na Mtibwa Sugar
3-1.
3-1. Bana tuondoke.
Bana tuondoke.
Tumalize na swali letu. Je, unajisikia fahari kulipa kodi? Tutaendelea hapa panapo majaliwa. Mimi ni DM Dennis Mwasalanga, mwenzangu ni Mwanantala.
Mwanantala.
Bana, tunaweza tukafukuza kwenye nyumba. Oh.
Radio Free Africa.
Kuwa kiongozi haina maana kwamba wewe una akili sana kuliko wengine.
Alafu mbunge anaendelea tu kuzungumza mambo ya kudadadek.
Tunahitaji kufikiri namna hii, tunahitaji kufikiri upya, tutoke hapa tulipo.
Kama mwalimu angerudi leo, angelia machozi na kuzimia. Hawajabadilisha kitu chochote.
Kutokana na ulevi tu, ulevi, hasa ulevi wa madaraka.
Morning Africa. Good morning Africa. Radio Free Africa.
It takes a million people to build up a good reputation. But it takes one stupid move to destroy everything
Good morning Africa. Radio Free Africa.
The world is the most violent in the world.
Najua una mpango wa kumnunulia umpendaye simu kali, lakini kuna haja gani ya simu kali kama spidi ya internet ni ndogo? Simu kali inahitaji spidi kali na huwezi kupata popote zaidi ya Vodacom. Wawezeshe kusurf, kuchati na kudownload kwenye mtandao wenye internet yenye kasi zaidi Tanzania. Maisha ni murwa, Vodacom, kazi ni kwako.
Ndugu mteja wa kingamuzi cha Continental, tunakutaarifu kuwa ifikapo tarehe 15 Januari 2016, kama haujasajiliwa hutoweza kupata matangazo yetu. Tafadhali unaombwa kufika kwa wakala au ofisi za Continental zilizo karibu nawe upatiwe kadi na kufanyiwa usajili ili kuepuka usumbufu wa kufungiwa kupata matangazo yetu. Kwa mawasiliano na msaada zaidi, piga simu huduma kwa wateja 0686249999 au 0766249999. Barua pepe customerservice@cdmcl.co.tz.
Continental Decoder, the quality to talk about.
Mimi na Masawe tulikuwa na mtaji mdogo sana wa biashara gengeni. Kafanya fanyaje mpaka anamiliki duka kubwa? Karibu rafiki yangu, mambo yanaendaje? Yanakwenda basi ndugu yangu. Unasema? Ila Masawe, ulipokwenda na mimi nipeleke ndugu yangu. Mbona una fikra za kindezi wewe? Kikubwa ni discipline ya biashara. Hebu soma hapo juu. Jiongeze na Empower. Kipamoja ongeza rafiki yangu. Acha biashara kuongoga vitunguu, utabaki robo.
Jiunge na mtandao pekee unaokuwezesha kukopa na kulipa kidogo kidogo hadi ndani ya siku 30. Kopa na kulipa kwa muda mwafaka, uongezewe kiwango cha kukopa kupitia mtandao pekee wenye M-Power. M-Power, sababu tosha ya kwa nini ukiwa na Vodacom maisha ni murua. Vodacom, kazi ni kwako.
Msikilizaji wa Radio Free Africa masafa ya FM, punde kutoka sasa utasikiliza Amka na BBC, na msikilizaji wa masafa ya kati utasikiliza Kumekucha Afrika toka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.